Kwa hivyo nakukumbusha hivi, ote huonyesha ujumla, kujumlisha, yaani inajumlisha bila kubakisha kitu chochote. Kisha wote huonyesha kutobagua, hakuna kubagua chochote kile. Enye huonyesha kumiliki, ni mali ya nani. Kisha enyewe inasisitiza, ni msisitizo. Ingine ni zaidi ya hayo, yaani baadhi ya, zaidi ya hayo. Na ingineyo ni zaidi ya bila kubagua sasa. Kwa hivyo ingine ni zaidi ya au baadhi ya, lakini kumbuka tu zaidi ya. Ingineyo zaidi ya, zaidi bila kufanya nini? Kubagua. Vivumishi vya pekee. Kamilisha sentensi zifuatazo kwa kutumia enye. Kibogoyo mwenye furaha hufurahisha watu. Kitabu chenye kurasa nyingi ni changu. Mtindo wenye kunasa vijana sana ni huu. Kuandika kwenye makosa machache ni kuzuri. Mahali penye sisimizi hapavutii. Swali la pili nilikwambia ufanye. Andika sentensi za swali la kwanza kwa wingi. Vibogoyo wenye furaha hufurahisha watu. Vitabu vyenye kurasa nyingi ni vyetu. Mitindo yenye kunasa vijana sana ni hii. Kuandika kwenye makosa machache ni kuzuri. Mahali penye sisimizi hapavutii, haibadiliki. Swali la tatu. Kamilisha sentensi hizi kwa kutumia enyewe. Nyumba zenyewe zinavutia sana wakati wa masika. Ni zenyewe. Tamaduni zenyewe zimehifadhi mambo mengi muhimu. Vikosi vyenyewe viliongezwa na majemedari. Hayo ni maarifa yao wenyewe. Mbeleko zenyewe hazifai kwa sasa kuwabebea watoto. Swali la nne, ziandike sentensi za swali la tatu kwa umoja. Nyumba kwa umoja ni nyumba. Kwa hivyo nyumba yenyewe inavunja sana wakati wa masika. Utamaduni wenyewe umehifadhi jambo moja muhimu. Tamaduni ni wingi, ukiwa umoja ni utamaduni. Vikosi ni kikosi. Kikosi chenyewe kiliongozwa na jemedari. Hayo maarifa ni yake mwenyewe. Mbeleko, umoja wa mbeleko ni nini? Umbeleko, umbeleko. Umbeleko wenyewe haufai kwa sasa kumbebea mtoto. Swali la tano. Eleza maana ya methali hizi ambazo zina kivumishi enye. Mwenye kelele hana neno, yaani mtu aongeaye sana hana madhara. Pili, mwenye kovu usidhani kapoa. Kwa hivyo aliyeathirika na jambo fulani maishani huwa hasahau. Mwenye kubebwa hujikaza, yaani anayesaidiwa anahimizwa kufanya bidii pia. Kama unasaidiwa unapaswa kuwa pia unafanya bidii. Mwenye kuumwa na nyoka akiona ung'ung'u hushtuka. Kwa hivyo mtu aliyepatwa na jambo baya maishani alisikiapo tena hushikwa na hofu mara moja. Kwa hivyo kama umepatwa na jambo mbaya maishani kwa wakati mmoja, kwa hivyo ukilisikia tu unashikwa na hofu. Mwenye macho haambiwi tazama.
Mjuzi wa mambo hahitaji kuelekezwa. Mjuzi wa mambo hahitaji kuelekezwa. Swali la sita. Taja methali zingine tatu ambazo zina kivumishi enye. Nyosha mkono. Naam.
Mwenye dada hakosi
Vizuri, mwenye dada hakosi shemeji.
Mwenye nguvu mpishe.
Mwenye nguvu mpishe.
Mwenye nguvu mwenye
Vizuri.
Mwenye shibe hajui mwenye njaa.
Mwenye shibe ajui mwenye njaa.
Mwenye kisu ndiye mlaji.
Aha.
Mwenye shoka hakosi kuni.
Mwenye njaa hana
Mwenye njaa hana mwiko.
Mwenye msiba haulizi mweusi na
Aha, naam.
Mwenye tende hana paja.
Aha, vizuri.
Mwenye kuchinja hakawii kuchuna.
Aha, aha.
Mwenye kutoweka hawezi kulaumiwa kula
Aha.
Ng'ombe mwenye tume ndiye mboga.
Aha.
Mwenye kelele hana neno.
Mwenye kelele hana neno.
Mwenye haya hazai.
Mwenye haya hazai. Ndio, ni ukweli.
Mwenye kupika mchuzi kiungo ni malimao.
Mwenye kupika mchuzi kiungo ni malimao. Unataka kusema hiyo? Aha, naam.
Mwenye nia mbovu ndiye aingiaye kisimani.
Vizuri. Kwa hivyo mwenye nguvu mpishe, mwenye chungu mekoni aachi kuriaria, mwenye mali ndiye mkosa mali, mwenye tende hana paja, mwenye shoka hakosi kuni, mwenye njaa hana miiko. Si umeona umestaja karibu mithali zote pale. Saba, ulifanya saba. Tumia ote sahihi kujaza nafasi. Tetesi kote au kwote. Tetesi zilitapakaa kote au kwote kumuhusu. Mpini wote wa jembe umevunjika. Kucheza kwote kulikadiriwa kuchukua saa moja. Mlaji hupenda kula chakula chote. Mahali mote au mote mlifurika watu waliosikiliza hotuba. Tulifanya swali la 8. Haya, kwa hivyo andika sentensi hizo kwa wingi. Tuanze hapa. Tunaanza hapa tukienda hivyo, unaandika hizo sentensi kwa wingi. Tuandike hapa darasani. Sentensi za nambari 7.
Tetesi zilitapakaa kote kuhusu.
Kumuhusu inakuwa tetesi zilitapakaa kote kuwahusu. Elizabeth Mpini. Wingi.
Mipini yote ya majembe imevunjika.
Vizuri, mipini yote ya majembe imevunjika. Kucheza.
Michezo yote ilikadiriwa kuchukua saa moja.
Nabaki vile vile. Kucheza kote kulikadiriwa kuchukua saa nzima. Mlaji, wingi.
Walaji hupenda kula vyakula vyote.
Vizuri sana. Walaji hupenda kula vyakula vyote.
Mahali mote mlifurika watu waliosikiza hotuba.
Vizuri. Mahali mote mlifurika watu waliosikiliza hotuba. Swali la 9.